Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi mbalimbali unazolijalia kanisa lako, kwa watendakazi mbalimbali wa vipindi mbalimbali. Kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa zawadi ya Kardinali Rugambwa ambaye alilihudumia kanisa lako katika awamu mbalimbali wakati wa uhai wake. Sisi tunapomkumbuka tunakuomba umjalie pumziko la milele na utujalie neema na nguvu ya kudumisha yale yote aliyoyafanyia kazi na kuyathamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mama wa Mkombozi. Wapendwa marafiki wa Kardinali Rugambwa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote ni washukuru kwa kujibainisha kama marafiki wa Kardinali Rugambwa. Mmejibainisha kama marafiki wa mtu maarufu. Kama mnavyojua, Kardinali Rugambwa alizaliwa mwaka 1912. Baada ya malezi akawa padre kule Bukoba. Baadaye akateuliwa kuwa askofu wa jimbo dogo, askofu wa kwanza Mwafrika katika nchi hii alikuwa ni Kardinali Rugambwa. Alipewa jimbo la Rutabo ambalo lilikuwa jimbo dogo likiwa na parokia 6. Kwa nini parokia 6? Maana yake kwa kuwa ni mara ya kwanza Mwafrika anakabidhiwa kuliongoza kanisa, walikuwa na mashaka kwamba halinge nawiri, lakini alifanya kazi kwa bidii sana hata lile jimbo likasitawi kwa upande wa miito, kwa upande wa huduma, na huduma ni kama vile afya na elimu, na pia likapata mapadre. Baadaye walipoona kwamba ameweza, yalipo zinduliwa majimbo, basi alihamishiwa baada ya muda sio mrefu kuliongoza jimbo la Bukoba. Jimbo la Bukoba ni kati ya majimbo ya kwanza kuzinduliwa hapa Tanzania. Majimbo ya kwanza kutoka yaliyokuwa maeneo ya misioni yalizinduliwa hapa Tanzania tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953, na jimbo la Bukoba lilikuwa kati ya yale ya kwanza. Sambamba na kulihudumia jimbo la Bukoba, baadaye alipojiuzulu askofu mkuu wa Dar es Salaam ambaye alikuwa ni Edgar Maranta, Baba Mtakatifu alimteua na kumhamisha Kardinali Rugambwa, akampa hadhi ya kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam. Ameingia Dar es Salaam na ameanza kuliongoza jimbo la Dar es Salaam kuanzia mwaka 1969.
Nadhani mtashangaa mkisikia kwamba alipoanza kuliongoza jimbo kuu la Dar es Salaam ilikuwa na takriban parokia 7, karibu ni kama kule Rutabo alikoanzia. Kwa nini parokia 7? Kwa sababu Dar es Salaam wakati ule ilikuwa zaidi ni himaya ya Wazaramo, na kwa minajili hiyo wengi walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo amerithi maeneo ambayo yalikuwa ni ya Waislamu. Hakuwa na mapadri wengi. Mapadri wengi waliohudumia parokia zake walikuwa ni Wakapuchini. Amefanya nao kazi, lakini akajitahidi pia kupata mapadri kutoka majimbo mbalimbali yakiwemo jimbo la Bukoba na jimbo la Moshi. Hao walikuja kusaidia uinjilishaji hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tunamkumbuka kwa mambo mengi, lakini nitapenda nigusie matatu. La kwanza, aliongeza idadi ya parokia. La pili, alizindua kile ambacho leo tunakitambua kama hospitali ya Kardinal Rugambwa. Ya tatu, alizindua na kujenga seminari ya Visiga ambayo leo ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa haya na mengine mengi tunamshukuru na tunampongeza. Tunapenda sasa sisi ambao tunafuata nyayo zake kuyaenzi, kuyaendeleza na kuyaimarisha. Tunapenda pia kuonyesha ubunifu ambao utatufanya nasi tukifuata nyayo zake tuendelee kutoa mchango mwafaka kwa kanisa na taifa la Tanzania. Niombe niishie hapo kusudi ninyi na nanyi ndugu zangu niwape fursa ya kuchangia. Karibuni. Kwa kuwa hatukupeana fursa ya kujitambulisha, kila mmoja atapewa fursa ya kusema kitu, na ukipewa fursa tunaomba useme unaitwa nani. Karibu.
Asante Mwadhama Baba Askofu. Kwa jina naitwa Jenerali Rafael Muhuga. Kwa sasa ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei Parokia Mtakatifu Pio Tuangoma. Na nashukuru Mungu kwamba katika maisha yangu nilipata bahati ya kumfahamu hayati Laurian Rugambwa. Nikiwa wakati huo niko sekondari, nilipata nafasi ya kutumikia misa zake mbili, lakini pia nilishiriki mazishi yake kule mkoani Kagera. Namshukuru Mungu kwa hayo. Asante.
Asante. Karibu.
Asante Baba Askofu Mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Ernest Sala. Nilikuwa mwenyekiti wa parokia halmashauri ya walei parokia Ukonga kwa miaka kama 10 na nikamaliza muda wangu. Lakini katika utumishi nilivutiwa sana na katika kujaribu kuielewa hospitali ya Kardinali Rugambwa ilitokana na nini. Katika kudadisi kwangu nikuta mchango wa huyu baba ni mkubwa sana. Jinsi ambavyo alishughulikia kutoka kituo cha afya ambacho kilikuwa serikalini, tangu kutoka kule kuhamisha, kufanya mazungumzo na serikali, kuweza kubadilishana na zahanati iliyokuwa kule na kuileta pale, na hata kupata yale maeneo ya pale pale Ukonga parokia na kituo cha afya, nikagundua kwamba mchango wake ulikuwa mkubwa mno. Sio hivyo tu, nikaja nikagundua pia uanzishaji wa shirika la dada wadogo kulikuwa na mchango mkubwa wa baba Kardinali. Kwa hali hiyo ikanivutia, nikaona huyu mtu mchango wake kwa kanisa la Tanzania, bali na sifa nyingine ambazo niliwahi kusikia. Na miaka ya nyuma, wakati huo nikiwa sekondari, nilikuja Dar es Salaam, ndio kwa mara ya kwanza nikaona msafara wake unapita. Nikavutiwa jinsi ambavyo alisimama akatupungia na nini, iliacha impression fulani kwangu. Sasa nilipokuja kukuta hizi landmarks ambazo amezifanya, nikaona kwa hakika huyu mwanakanisa alikuwa mwanakanisa bora na kiongozi wa mfano. Na nilipogundua kwamba alikuwa ni askofu wa kwanza, kardinali wa kwanza Mwafrika katika kipindi kile ambacho Waafrika wetu ulikuwa hautambuliki kama una thamani, nchi haijawa huru. Imekuwaje huyu mtu huyu mpaka umwamini wampe ukardinali wakati huo? Kwa ikanivutia nione historia yake zaidi, ni mtu wa aina gani. Nilivyozidi kumsoma na kumdadisi mtu wa aina gani, kusema kweli nilivutiwa, nikaona ni kiongozi wa mfano, kama role model fulani ambayo nauona kwa kwetu sisi wa Afrika, na jinsi ambavyo unavyozungumza na watu mbalimbali, nakwambia hata katika uhuru wetu hakika alikuwa na inspiration fulani ambayo ilisaidia katika uhuru wa Tanganyika wakati huo. Kwa hali hiyo basi nimetokea kumpenda na nikaona ni mtu muhimu na ni mtu anayestahili katika historia ya nchi hii tumweke mahali fulani kwa mchango mkubwa alikuwa kutoa kwa taifa na kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Nakushukuru Baba Askofu kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa jina naitwa Felix Felician Mtayabarwa, natokea parokia ya Ukonga, jumuiya ya Mtakatifu Zakaria, ni mwazini kwenye jumuiya. Tukirudi kumfahamu Kardinali Rugambwa, mimi kwanza nina bahati kuwa niliimarishwa na yeye, alinipa kipaimara mwezi wa 8 mwaka 66 akiwa askofu wa jimbo la Bukoba. Na wa jimbo la Bukoba kwa kweli, kama ulivyogusia kuhusu mambo ya imani na elimu, amekuwa chachu kubwa sana kwa sababu ameinua ni watu wengi sana, na hii mikakati ambayo tuliona ya kuwekea kuweza kupata ni vitu gani alivyovifanya. Kwa bahati mbaya sisi huku nyuma huwa tuweki kumbukumbu, lakini ile mikakati tunayoweka kupata kazi zake alizozifanya nzuri ambazo bado zinaendelea na zinadumu na ni wengi walishiriki. Kwa mfano hata sasa hivi tuna grupu la wanakashozi diaspora ambao tunaishi nje ya mkoa, na juzi tumechangia kikubwa sana kwenye upadirisho uliofanywa, tulipata padre juzi. Ukijaribu kuangalia ile Kashozi ambapo alipozikwa wakati nasubiri kwenda nani, kwa bahati mbaya alipata tetemeko, lakini watu wakasema hili tetemeko labda tusisikitike. Sasa ingine wanasema matatizo mengine inakuwa ni fursa, lakini ile kanisa limebadilishwa mpaka hata askofu wa Bukoba sasa hivi anapenda kwenda pale, kwa maana limebadilishwa, imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo baba marehemu Kardinali Rugambwa, mimi kwa kweli nina mengi ambayo nafikiri ameyafanya, na hii mikakati tunayofanya itaweza kuibua iwe chachu kwa wengine hata ambao wamfahamu waweze kujua kuwa kumbe tulikuwa na ile jiwe iliyokuwa pembeni, lakini ndio ile ilisimama pale tulipo. Naomba niishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Kule Mwanza. Milele amina.
Kwa majina naitwa Innocent John, ni mfanyakazi wa Tumaini Media. Nimefika hapa na kwa ufupi nimependa hichi kitu ambacho kinaanzishwa ambacho kitaenda kufanyika kama kutengenezea misingi kwetu sisi vijana ambao tunakuwa kwa sasa hivi kupata kufahamu wale waliotutangulia walifanya nini, sisi tunapaswa kupita wapi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza mengi, lakini nipongeze kwanza kwa kazi hii kubwa ambayo imefanyika. Naamini itakuwa msaada mkubwa kwa kizazi kilichopo kinachokuja, ili kufahamu wale waliokuwepo walitengeneza minara gani ya misingi na ukweli Hakika na namna gani watu tunapaswa kuishi. Ni muhimu sana kufahamu yale yote ambayo yalijengwa na waasisi katika imani yetu. Asante.
Asante sana, karibu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Gaspar Philemon Ngido, ni makamu mwenyekiti halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Agustino Ukonga. Sasa hivi na karibia miaka 9 tangu nimeshika hii nafasi. Mimi naweza kumsema hayati Mwadhama Laurian Rugambwa kwa ni mtu tofauti. Sisi tulipokuwa wadogo miaka yetu tulikuwa tunafurahi sana kumuona jinsi alivyokuwa akitembea na lile vazi lake refu, na ilitufanya tutamani sana kuwa mapadri. Na nashukuru nilipata bahati hata ya kutumikia misa yake moja kipindi fulani alikuja kutoa kipaimara pale Ukonga, na baadaye ikaja ikaanzishwa hospitali ya Rugambwa. Wakati huo ilikuwa sisi kupata huduma lazima tuje huku mitaa ya Airwing ndio ulikuwa unaweza kupata huduma, lakini ile ilikuwa ni huduma ya pekee. Kwanza hata wakazi wa pale walikuwa wanafurahia kuona wale manesi wazungu pale wanatuhudumia. Kwa wastani ilikuwa ni hospitali iliyokuwa ina upendo sana na haikuwa complicated kama hospitali zingine ambazo tumezoea kuziona. Baada ya hapo basi wito ukabadilika kadri tulivyokuwa, tukaingia kwenye wito wa ndoa na maisha ya jamii. Lakini basi katika mzunguko wa maisha nikajikuta tena nimeingia kwenye network ya kumjua zaidi huyu hayati Mwadhama Laurian Rugambwa, ambaye kimsingi tangu tumeanza hili zoezi la kumfanya atambulike, nimeshiriki katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na huyu baba. Kwa hiyo ni baba wa kipekee kama nilivyokuwa nasema, alikuwa na mvuto wa kipekee, alikuwa anakufanya utamani kuwa Mkristo. Na kwa kweli nafikiri ndio maana watu wengi wa Dar es Salaam kama ulivyoeleza, kumbe alianza kwa parokia chache, baadaye zilikuwa, nafikiri wengi walikuwa labda kama sisi, kadri walivyokuwa wanamuona walikuwa wanatamani kuingia katika utume wa kumtumikia Mungu, na nafikiri ndio chachu iliyofanya mpaka sasa hivi kanisa la Tanzania limekuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu sister.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Agripina Kanani, shirika la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu.
Milele amina.
Nafanya kazi katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga kama mhasibu wa hospitali. Mimi nimekuja kumfahamu au kumjua Baba Kardinali Rugambwa kipindi amefariki dunia kwa tarehe 8 mwezi wa 12 1997, ndipo niliweka nadhiri zangu za kwanza katika Mother House ya Nyegando Kashozi. Sasa kipindi kile tukiwa masista wadogo, siku yake kesho yake wanatuambia kwamba amefariki. Kwa kweli tulikuwa na huzuni ingawa tulikuwa tumfahamu. Kwa hiyo hiyo picha inanipa nikisikia kwamba yani katika kumtangaza au nakumbuka ni siku yangu ya nadhiri zangu za kwanza, nasikia kwamba kuvutiwa hata katika kutaka kumjua zaidi, kitu hicho kinanipa picha kwamba ndio ilikuwa siku yangu ya kufunga nadhiri. Lakini katika maisha yake au katika matendo yake ambayo ya kumtukuza Mungu, tumefurahia sana hata kufanya kazi katika hospitali ambayo yeye alianzisha. Nia yake ilikuwa ni kuhudumia jamii, kuhudumia jamii katika afya. Basi tunamwomba Mungu katika shughuli hii ambayo na sisi tumekabidhiwa tuweze kufanya kazi kama alivyofanya, ile muendelezo wa nia yake usikomee pale, tuendelee kuutangaza katika matendo yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Anna Mtalemwa, ni one of the friends of Cardinal Rugambwa. Mimi nilianza kumpenda Cardinal Rugambwa tangu nikiwa mtoto, kutokana na kuwasikia marehemu wazazi wangu walikuwa wanamzungumzia.
Na kwa sababu sisi pia tumetokea Bukoba na tunaishi karibu na Rubya, parokia ya Rubya. Kwa hiyo kuna wakati tulivyoenda likizo ndio wazazi wakawa wanasema hapa ndio alisomea na nini, na ikawa bahati siku hiyo nilikuwa bado mdogo, lakini alikuwa pale Bukoba. Yaani hiyo siku nilimwangalia kama vile sijui nimeona nini. Yaani nilimuona nikawa nasema yani ni mtu mzuri, ni mrefu, lakini sikuweza kuongea naye. Lakini nilimpenda from siku ya kwanza nimemuona. Na nilivyozidi kukua niliendelea kumsikia, mwisho nikasikia yuko hapa Dar es Salaam. Na kama Mtanzania najivunia, nilikuwa najivunia na Kardinali Rugambwa kwamba ni askofu wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo la Dar es Salaam, na kwamba ni kardinali wa kwanza Mwafrika kuteuliwa na Papa. Kwa hiyo kwa mimi hicho kitu nilikuwa na muenzi na kumadmire sana Kardinali Rugambwa. Na nilikuwa ni siku moja nilikutana naye St. Peters baada ya misa, na nikasema kwamba lazima niwe na uthubutu wa kwenda kumsalimia. Kwa hiyo nilikwenda na niliushuhudia unyenyekevu wake, jinsi alinikumbatia, nikamsalimia, akaniuliza majina, umetokea wapi. Kusema kweli hiyo siku nilifurahi sana sana sana. Kwa hiyo nasema ninauenzi unyenyekevu wake na pia kazi zake alizozifanya. Kama nilivyokuwa nafuatilia historia yake kwamba pia yeye kwa niaba ya maaskofu alianzisha seminari kuu ya Segerea ambayo tunaona kwamba ndio yani tunapata mapadri na nini hicho, na wale masista wadogo pia nilivyofuatilia nikajua, na hiyo hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Kwa hiyo Sister Sarah nilivyokutana na Sister Sarah akaniongelea kuhusu kuwa friends wa Kardinali Rugambwa siku sita. Ndio maana nimekuwa friends wa Kardinali Rugambwa, nampenda na nitamuenzi, na napenda hii shughuli tulioanza kwamba kumjua, yani tutangaze ili Kardinali Rugambwa watu wamjue, wamwenzi, wamheshimu, wamthamini, sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na ninamwombea apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Asante. Wa mwisho Sister Sara.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na friends na wanahabari, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha wote kuwa hapa tulipo na tunaposhuhudia uzinduzi wa kampeni hii maalum. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mimi niseme tu kwamba Mungu amenipa bahati ya kumfahamu pengine kwa karibu hayati Mwadhama Kardinali Rugambwa tangu nilipofika kuanza utume mwaka 2016 katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Nilipofika nikaanza kufuatilia kwa karibu maisha yake yeye kama mwanzilishi wa hospitali, kuona alifanya nini, alikuwa anapenda nini. Nikagundua kwamba ni mtu wa muhimu sana na maarufu, na hakuna namna ambavyo utaacha kumzungumzia Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa unapozungumzia kanisa au historia ya kanisa la Tanzania. Na hivyo ikanipa picha kwamba huyu ni mtu mkubwa, alifanya mengi na alifanya mengi katika mazingira magumu wakati ule, pengine tofauti na sasa. Kwa hiyo ndipo sasa wazo la kuwaza kwamba hivi tunaweza kufanya nini kwa ajili ya kumwenzi Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Ndipo wazo likaanza, tukawashirikisha Washamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, akasema wazo ni zuri, na wakati huo huo Baba Askofu Mkuu ukawa una Kutoka jimbo la Mwanza unakuja jimbo la Dar es Salaam. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kumpa heshima inayostahili Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, na kwa namna ya pekee kwa kuzindua maadhimisho ya kila mwaka ambapo mwaka 2021 tulifanya uzinduzi mkubwa katika viwanja vya hospitali ya Cardinal Rugambwa. Watu walikuja wengi na mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tangu pale tulipozindua maadhimisho yale kwa heshima, pale pale tukatafutana wale ambao tulionekana kuwa wakereketo na tukajiita Friends of Cardinal Rugambwa. Na tangu hapo tumekuwa tukiwaza tufanye nini ili huyo rafiki yetu aweze kufahamika kwa vizazi vyote. Ni wazi vijana pengine na watoto ambao wana umri mdogo inawezekana wasimfahamu. Kwa hiyo tumekuja sasa na kampeni hii ya maalum ya kuwafanya jamii ya wanajimbo la Dar es Salaam, jamii ya Watanzania na pengine jamii ya watu nje ya Tanzania wamfahamu huyu hayati Kardinali Rugambwa, namna ambavyo amekuwa mchango wa kanisa la Afrika. Na kwa baadhi ya speech ambayo nimebahatika kusikia, alikuwa mara zote akiongelea anaongelea Afrika, hakuwa anataja Tanzania kama Tanzania peke yake. Kwa hiyo ni kwa kutumia vyombo vya habari hivi, najua friends wako wengi ambao najua watajitokeza kuendelea kuungana nasi katika kuhakikisha kwamba kampeni hii inaendelea kushamiri, watu tunamfahamu na zaidi kumwenzi, sio tu kumfahamu ila kuenzi yale mema ambayo aliyafanya, na sisi kwa nafasi zetu tuweze kuendelea kuyafanya na kuyaimarisha. Kwa hivyo naendelea kushukuru kwa siku hii muhimu ambayo tulisubiri sana kwa hamu, ili baada ya uzinduzi huu basi tuweze kuendelea kutoa mafundisho mbalimbali juu ya Kardinali Rugambwa na hivyo kuendelea kumwenzi na kumwombea. Asanteni na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asanteni sana kwa mchango wenu wa yale mnayojua kuhusu mpendwa wetu hayati Kardinali Rugambwa.
Askofu, kuna mwandishi ambaye alisema niboreshe kuwaambia watu kama wanawiwa pengine kuwa sehemu ya marafiki ama kuchangia hizo huduma ambazo Mwadhama ameziacha, pengine kuchangia, kuambia wafanyeje.
Yeah.
Kwa hivyo labda niseme kwamba kwa yule mtu ambaye atawiwa kuwa sehemu ya Friends of Cardinal Rugambwa, naomba tuwasiliane kwa namba 0752 81 04 63. Lakini pia kwa atakayewiwa pengine kuchangia huduma za kuendelea kumwenzi hayati Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, anaweza pia kuchangia katika mfuko wa Cardinal Rugambwa Fund, akaunti namba 00111 51 45 98 501, jina Cardinal Rugambwa Fund. Anaweza pia akachangia katika lipa namba mtandao wa Vodacom M-Pesa namba 55 39 104, 55 39 104. Asanteni.
Asante. Basi mimi naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni nyote mliojitokeza kwa tukio hili linalomhusu na linalowahusu marafiki wa Kardinali Rugambwa. Ninaomba tuendelee kushikamana, Na kutafuta marafiki zaidi, na pamoja na kushikamana tumuombee kusudi Mungu amjalie pumziko la milele, na tuthubutu pia kumuomba atuombee kwa Mungu sisi tulioko bado safarini, tunaobeba utume wa kanisa. Na watakieni wingi wa neema na baraka.
Asante.
Asante. Mchana mwema.
Asante Baba.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Mama wa Mkombozi, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Amina.
Asante.
Asante.